Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na inshallah leo nitakuja kujibu swali la muuliza swali kama alivyouliza, lakini swali hili nimeshalijibu katika maeneo mawili. Sasa mimi nathamini sana mawazo ya watu kwa sababu naamini kila siku chaneli inakutana na watu wapya, yani wale wafuatiliaji wapya. Lakini kwa wale tulioanza nao katika miaka miwili iliyopita, basi huenda jambo hili nitakalozungumza leo wameshajifunza. Kwa leo nitakuja kujibu swali la muuliza swali alinifuata inbox na kuniuliza hivi: Shehe, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya salamu akasema, je, kuna dawa ya kumsaidia mtu aliyepooza au kuparalaizi viungo vyake na akapona kabisa? Inawezekana na wewe unaweza ukawa hujui kama dawa hizo zipo, au ukawa unajua ila huzijui, au ukawa unajua baadhi. Lakini leo tutakwenda kujifundisha dawa hiyo katika njia nyepesi sana ambayo yawezekana wewe ulikuwa umeshaisahau hata kuisahau, lakini ni dawa ambayo inasaidia na inaweza ikakupa matokeo ndani ya mwezi mmoja tu. Sasa napozungumzia mwezi mmoja, wengine wanatamani ingekuwa wiki moja, lakini acha nikwambie ndugu yangu mfuatiliaji, ugonjwa wa kuparalyze au wa kupooza sio ugonjwa mdogo ambao unaweza ukautibu siku mbili tatu tu, wiki moja ukawa umepona, kwa sababu ugonjwa huo umepelekea watu wengi kuwa na ulemavu wa kudumu mpaka umauti ukawafika. Kwa hivyo sio ugonjwa ambao unaweza ukatibika kirahisi. Hata matabibu wanapopelekewa wagonjwa wa design hiyo, inalazimika ajipange kisaikolojia kwamba atamhudumia mtu huyo kwa muda mrefu kiasi ambacho sio cha kuwahisha wahisha. Pia tunatoaga na ushauri kwa wale ambao wanawauguza wagonjwa hao wasiwakatie tamaa, kwa sababu sio ugonjwa ambao mtu unaweza kumpa dawa leo kesho akapona. Kwa lazima uwe na subira, lakini vile vile ukihusisha na mazoezi maalum. Kwa hiyo tiba ya ugonjwa huu nimeshaifundisha katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni katika chaneli hii hii. Katika chaneli hii hii ukisearch au ukiandika faida za mti wa mlimao, katika klipu tatu zitakazotokea za mti huu wa mlimao, moja wa klipu hiyo ambayo itakuwa ni namba 3 itakuwa imeueleza ugonjwa huo na tiba yake. Lakini yataelezwa na magonjwa mengine kupitia mti wa mlimao. Sehemu nyingine nimefundisha kupitia kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3. Katika mti wa mlimao ndo umeelezwa ugonjwa huo. Kwa kama una kitabu hicho, nenda kapekue katika kitabu hicho na utakwenda kujifundisha kuanzia ukurasa namba 115 katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3, ukurasa wa 115 ndipo ugonjwa huo unaanza kuelezwa. Poleni watu wa Kariakoo, tuko pamoja katika majonzi. Wanapitia mengi huko, lakini inshallah siku zinaendelea na kila mmoja ataondoka kwa utaratibu wake. Sasa katika kutibu tatizo la ugonjwa wa kupooza mwili, kama mtu amesibiwa na tatizo hilo la kupooza mwili, ima ni ndugu yako, jirani yako, mtoto wako au wewe mwenyewe, unaweza ukatoa maelezo watu wakakutafutia dawa hizi nitakazokutajia hapa, kisha mkaenda mkazitengeneza kwa utaratibu nitakaoeleza hapa, na mtu akatumia kwa utaratibu nitakaoeleza hapa, kisha akasubiria matokeo. Kwa huruma ya Mwenyezi Mungu atajalia mtu huyo atapona. Kumbuka, kila ugonjwa ulioletwa duniani hapa una dawa yake.
Na sio mmoja, ila tu Mwenyezi Mungu ameweka masharti mawili. Kila jambo aliloleta hapa, yani tuchukulie mfano ugonjwa, yeye amejalia kumjulisha anayemtaka yeye na akamfanya asijue anayemtaka yeye. Kwa hiyo inawezekana clip hii ukakutana nayo leo ikawa ni bahati yako ya kujua ugonjwa huu tiba yake. Lakini kumbuka kuna mamilioni ya watu wanahangaika na huu ugonjwa na hawajui watajitibu vipi. Yawezekana hata maelezo ya leo unayosikia wewe hawajawahi yasikia sehemu nyingine. Kwa hiyo kila mmoja atapata kulingana na makadirio ya Mwenyezi Mungu. Ugonjwa wowote ulioleta duniani una tiba yake, isipokuwa tu amechagua baadhi ya watu wajue na baadhi ya watu wasijue kulingana na juhudi na maombi yao. Unaweza ukasema mimi naugua ugonjwa fulani lakini mimi sijui dawa, na umetulia hapo hapo bila kufanya jitihada za kujua. Uliza watu wasome, uliza walimu, uliza watu tofauti tofauti, watakufahamisha. Lakini ukitulia kama ulivyotulia, hakuna kitakachoongezeka katika maisha yako. Sasa ugonjwa huu ikitokea unataka kuutibu kwa ndugu au kwa mtu yoyote, cha kwanza fanya yafuatayo. Unatakiwa utafute majani ya mti wa ndimu. Ndimu, majani ya mti wa ndimu. Kuna ndimu na limao, na vyote viwili nitavitaja hapa. Ndimu huwa ni tulimao tudogo tudogo, kwa maumbile ni kama tulimao, lakini twenyewe ni tudogo tudogo. Limao zenyewe huwa ni kubwa. Alafu ndimu sifa yake nyingine ni kali sana, ina maji machache afu ni kali sana, tofauti na limao inakuwa ina maji mengi lakini inakuwa tu na uchachu wa kawaida. Sasa tunazungumzia ndimu. Ipatikane ndimu, majani yake yale mabichi au makavu, vyovyote itakavyokuwa, lakini upate majani ya ndimu. Bahati nzuri majani ya ndimu huwa yanapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ukiulizia majani ya ndimu unaweza ukayapata. Cha msingi usikate tamaa ukauliza duka moja la pili ukakata tamaa. Ulizia hata maduka matano sita kama utakuwa hujabahatika. Yapo maduka ambayo yanauza mpaka haya majani ya ndimu kwa sababu ni dawa kubwa katika ulimwengu wa tiba. Lakini pia upate majani ya mti wa limao. Yenyewe hayo unaweza ukayapata kwa urahisi kwa sababu milimao imejaa sana mitaani. Lakini hata kama ndimu unaipata katika maeneo unayoishi basi vizuri kabisa. Ukishapata majani hayo yakaushe, kisha uyaunguze. Alafu utafute na maganda ya ndimu. Sasa ndimu hapo utakwenda kununua sokoni kama hautakuwa nazo nyumbani au katika mti. Chukua ndimu, menya yale maganda, alafu na maganda ya limao na limao na zenyewe zimenye yale maganda. Yale maganda uyakaushe, alafu yaunguze katika chungu au sufuria katika moto mkali, viungue mpaka viwe kama mkaa. Kisha utavisaga upate unga wake. Kinachounguzwa hapa nieleweke vizuri, ni majani ya ndimu, majani ya limao, maganda ya tunda la ndimu na maganda ya tunda la limao, ndio vitakavyokaushwa na kuunguzwa. Kisha unga huo utakaoupata kutokana na hivyo ulivyoviunguza, yani ndimu na limao, unatakiwa uchanganya na dawa zifuatazo. Dawa nitakazokutajia hapa. Dawa namba 1, uchanganye na kitunguu swaumu kilichopondapondwa. Ina maana hapo utakwenda dukani utatafuta kitunguu swaumu, kisha utakuja utakipondaponda upate rojorojo yake ile. Ile rojorojo yake utakapoipata, tafuta na mafuta ya ndimu. Uzuri mafuta ya ndimu yanapatikana maduka yote ya madawa, dawa za asili na dawa za kisuna zile wanasema maduka ya dawa za kisuna, wengine wanasema maduka ya dawa za Kiarabu. Ukienda utakutana na mafuta ya ndimu. Utafute ya mafuta ya ndimu, utafute na mafuta ya zeituni, yote yanapatikana dukani. Utafute mafuta ya kitunguu swaumu, na yenyewe yanapatikana madukani. Utafute na dawa inaitwa halimiti, na yenyewe pia inapatikana dukani. Utafute mafuta ya nazi, yenyewe unaweza ukaenda hata kwa machinga au kwa chinga aliye karibu na wewe, au wachu au mangi, vyovyote vile utakavyomwita muuza duka. Utafute tu mafuta ya nazi aina yoyote. Utafute dawa inaitwa tufani jini, dawa inayoitwa tufani jini. Alafu utafute na dawa inaitwa kalafumaiti.
Karafuu maiti ni nyeupe, ni kama donge donge fulani, utakuta imefungwa kwenye package vizuri kabisa, na kidonge kimoja huwa kinauzwa shilingi 1500 mpaka 2000 kwa Tanzania, wanaoishi Tanzania. Wanaoishi nje ya nchi yawezekana ikazidi au ikapungua. Tafuta dawa inaitwa halititi, moto wa majini huo. Halititi ni moto wa majini. Sio kwamba ukaulize dukani moto wa majini, wewe mwambie nipatie halititi. Ila inavyofanyaga kazi ni kama kuunguza hii. Pia utafuta dawa inaitwa kiberiti upele, wengine wanaita salfa. Salfa, kiberiti upele ni hicho hicho kitu kimoja. Mwisho utafute na dawa inaitwa pilipili manga. Hii pilipili manga utaisaga, utaikuta ni ya mbegu. Kama utaipata ya unga vizuri, lakini ukipata ya mbegu isage upate unga wake. Sasa vyote hivi kuanzia ile lojolojo ya kitunguu swaumu ichanganywe kwenye mafuta hayo yote niliyokutajia, isipokuwa kuna hii halimiti utaikuta iko kwenye mabonge mabonge, utaisaga na yenyewe utachanganya kwenye hayo mafuta. Tufani jini na yenyewe utaisaga kama itakuwa sio ya unga, ukipata ya chenga chenga saga, ukipata ya unga sawa. Alafu hii karafuu maiti utaisaga na yenyewe. Kiberiti upele yenyewe utaikuta ni ya unga kabisa, na halititi utaikuta ni ya unga. Kwa vyote vyo katika mfumo wa unga, alafu vichanganye katika mafuta hayo na vile vitu vya kwanza tulivyovitaja ambavyo ni majani ya limao na majani ya ndimu yaliyosagwa baada ya kuchomeka katika moto, yani uliviunguza, na maganda ya tunda la ndimu na maganda ya tunda la limao ulioyakausha na ukayaunguza, kisha ukasaga ukapata unga wake, vyote vichanganywe pamoja katika hayo mafuta. Baada ya kuchanganya, yani dawa zote zikiwa katika mfumo wa unga, ukazichanganya katika mafuta hayo, uchanganye kwa uwiano ulio sawa, lakini yani hakikisha vyote viwe katika uwiano ulio sawa sawa. Kisha baada ya kuchanganya dawa zote hizo pamoja na kuzitia katika mchanganyiko wa mafuta hayo yaliyochanganywa tena pamoja, mafuta yote yachanganywe pamoja na dawa zote zichanganywe pamoja. Matumizi yake yanatumika kumchua mgonjwa aliyepooza au kuparalyze katika mwili wake. Sasa kuna jambo moja la kuzingatia. Kabla hujamchua, hakikisha unachemsha maji ya vuguvugu, umkandie au umkande katika eneo lililopooza. Lengo ni kusisimua zile mishipa na misuli ya eneo lile, kwa sababu ule ubaridi huo una asili ya kulaza kila kitu, kwa hata ile mishipa inashindwa kuflow damu au kupitisha damu vizuri. Kwa hiyo unapomchua kwa maji ya moto au maji ya vuguvugu, unasaidia kuiamsha ile mishipa iweze kufanya vizuri. Baada ya kumkandakanda kwa maji ya vuguvugu, ndio yanatumika hayo mafuta kumchua mgonjwa aliyepooza katika mwili wake. Na mtu anayemchua awe mtu mzima kidogo, atumie nguvu, yaani sio kama anampaka kama vile mtoto mchanga. Yaani unamchua kwa nguvu kidogo, then ukishafanya hivyo, zoezi hilo linaweza likafanyika asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda usiopungua siku 21. Ukienda mwezi mmoja au mwezi na nusu ni bora zaidi. Mgonjwa ataanza kuona viungo vile ambavyo alikuwa hawezi kuvinyoosha, hawezi kuvimudu kuviendesha, kwa sababu mtu aliyepooza baadhi ya viungo anashindwa kuviendesha. Mfano wewe nikikwambia kunja ngumi unaweza ukakunja, kunjua unaweza ukakunjua, kunja mguu unaweza ukakunja, kunjua unaweza. Sasa mgonjwa aliyepooza hivyo vitu hawezi kuvimudu. Sasa ataanza kuona baadhi ya vitu anaweza kuvimudu. Pale atakapoona ameanza kukunjua mwenyewe mguu, ameanza kukunjua mikono, ameanza kufanya hivi, basi ikifikia level hiyo aanze kufanyishwa na mazoezi angalau kwa muda wa nusu saa ya kutembea akiwa anasindikizwa na mtu mzima atakayempa maelekezo, tutembee mpaka pale, turudi, twende tupumzike, huku ukiwa unaongea ongea naye. Hii itamsaidia kumchangamsha mapema na si kusubiri tu dawa ifanye kazi yenyewe kama yenyewe. Inshallah ukifanya hivyo mgonjwa wako atapona kabisa.
Mgonjwa wako atapona kabisa na kuhakikishia hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni dawa ambazo sisi tumezifanyia majaribio na tumewatibu watu wengi tu. Lakini leo nimekufundisha wewe, najua wewe yawezekana na wewe ukawa ni muhanga au unatamani kuijua dawa hii kama alivyouliza ndugu yetu Then tumefundishana dawa hii. Dawa hii kumbuka, inapatikana katika kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3. Na maradhi ya kuparalaizi yapo ya aina mbili. Kuna maradhi yanayotokana na mshtuko unaotokea katika ubongo, au wengine wanasema sijui pressure imekuwa kubwa au si mtu kapata pressure ya ubongo. Vitu vingi tu wanavizungumza kibiolojia ambavyo hatujaelewa kama ndio ukweli uko hivyo au la. Au yale maradhi yanayotokana na majini kwa mtu kudondoka katika msalani au chooni. Sasa maradhi yote ya aina mbili yanatibika kwa dawa hii. Ndio maana kuna dawa za kuwaunguza majini ziko humo kama kina harititi, kina salfa, kina kitunguu swaumu. Zote hizo ni dawa zinazounguza majini. Kuna dawa za kuimarisha misuli kama vile kina harimiti, karafuu maiti. Zote hizo ni dawa ambazo zinasaidia. Kwa upande zote imegusa hii dawa. Kwa hiyo usio na wasiwasi kwamba mimi ugonjwa huu inawezekana nimelogwa au alilogwa ndugu yangu. Yaani amelogwa au mapenzi ya Mungu, basi mfanyie hivyo, Mwenyezi Mungu atajalia, atapona na Mungu atamsaidia. Kwa hiyo nimesema dawa hii ipo katika kitabu namba 3. Kitabu hichi huwa kinauzwa shilingi 16,000 ya Kitanzania na unaweza kukipata kwa mfumo wa PDF katika simu yako kwenye WhatsApp au email ukiwa nchi yoyote. Ukikihitaji unakiagiza kutoka kwangu kwa namba zinazoonekana hapo mkono wa kushoto chini. Unalipia shilingi 16,000 kisha unanifahamisha au unatuma screenshot ya muamala huo katika WhatsApp yangu kwenda namba mojawapo katika hizo tatu zinazoonekana hapo, then na kutumia kitabu hicho. Lakini pia kitabu kingine kenye kimeeleza ugonjwa huu kwa kupitia dawa zingine ni kitabu cha namba 2 yake, yani kidogo cha hichi kitabu. Cha kinatumia jina hilo hilo la Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2 katika mti wa pilipili kichaa. Ukienda pale utakutana na dawa nimeelekeza ya kutibu ugonjwa wa kuparalaizi. Isipokuwa sasa dawa ile iliyoelekezwa kupitia mti wa pilipili kichaa ni dawa kali sana. Ile ina uwezo wa kumnyanyua mgonjwa ndani ya wiki 2 tu, lakini anatakiwa avumilie kwa sababu ile dawa inauma sana. Yupo ndugu yangu kutoka Kenya kule. Siku moja nimetoa somo hili, akaenda akamfanyia majaribio mtu mmoja akiwa haamini amini, alikuwa ameanguka takriban miaka 4, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote. Aliposikia dawa hii naifundisha, akaenda akamfanyia mgonjwa wake. Ndani ya wiki 2 tule mgonjwa akasimama. Lakini anasema na hapa dawa ile inauma sana. Mgonjwa alikuwa analia sana, lakini nikamwambia vumilia hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia ile au ukatumia hii. Hii haiumi. Hii haiumi ila ina matokeo na yenyewe mazuri, lakini tu itumike kwa kitambo kidogo kama hizo siku zisizopungua 21. Kitabu namba 2 kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu namba 1 cha jina hilo hilo cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi kinauzwa 7,000. Hivyo ni miongoni mwa vitabu ambavyo unaweza ukavipata kwa njia ya PDF kupitia simu yako kwenye WhatsApp au email. Pia kuna kitabu ambacho kinauzwa kinaitwa Mwongozo wa Tabibu, ambacho ni mama wa vitabu hivyo vitatu nilivyovitaja hapo. Chenyewe huwa kinauzwa shilingi 20,000. Kina miongozo mingi, mambo mengi makubwa na mazuri zaidi. Na vingine vingi utakavipata kupitia mawasiliano yangu hayo ukivihitaji, lakini kama haunavyo, kama vile vitabu vya Barati, vitabu vya Barati huwa kuna namba 1 na namba 2, na kila kimoja kinauzwa shilingi 15,000. Kuna kitabu cha Abjad, elimu ya herufi na namba hicho, na kina maajabu yake na chenyewe tumeshajifunza mambo mengi, na chenyewe unaweza ukakipata kwa shilingi 20,000. Pia kipo kingine kinaitwa mwongozo ulimwengu wa majini na vituko vyao. Hii ulimwengu wa majini na vituko vyao utakwenda kusoma maisha ya majini, makazi wanaoishi, kwa nini wanaoingia binadamu, makabila ya majini, namna ya kumuita jini, kuongea naye, Majini matabaka yao yapoje, utawala wao upoje wa kijini katika ulimwengu wa kijini, kazi za majini, utawala wao katika ulimwengu wetu wanatutawalaje, lakini vyeo vya majini utavikuta huko. Majini wa siku zile saba, yani tunasema Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu, wapo aina tofauti tofauti za majini. Utakwenda kufundisha, yani kifupi tu utakwenda kusoma maisha ya majini ambao ni maisha tofauti na binadamu. Ni maisha ambayo ni tofauti na utakaposoma maisha hayo kuna vitu vingi utajifunza ambavyo yawezekana ulikuwa huvijui. Unaamini majini labda ni kama wewe binadamu, lakini majini hawako kama wewe. Hicho kuwa kinauzwa shilingi 30,000. Mwisho kuna kitabu kinaitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Hichi kitabu kinafundisha magonjwa ya kibiolojia matupu, yani yale ambayo yanatibika kihospitali. Sasa moja kati ya dawa ambazo zinafanya vizuri, lakini ni dawa ambayo sijakuja kujifundisha na nimeamua leo kusema, huenda nikawaokoa baadhi ya watu tu wengi ambao wana hili changamoto. Changamoto ya upungufu wa kinga mwilini, tunamaanisha ile HIV. Moja kati ya dawa zenye utazikuta humo ni dawa ya ugonjwa huo, na zipo dawa tatu tofauti tofauti, lakini moja kati ya dawa ambayo nataka nikupendekeze kwa sababu ni dawa ambayo utakwenda kujifunza, lakini ni nyepesi kuliko zile zingine mbili, ni dawa kupitia mti wa mbalika. Mbalika na kutibu HIV ipo humo. Nenda kajifunze jinsi ya kutibu ugonjwa huo. Huenda ni wewe au ni ndugu yako au ni mtoto wako, kamsaidie. Fuata maelezo tulioelekeza na inshallah Mwenyezi Mungu atakuponya. Mpaka nazungumza hivi, ninayo mirejesho ya kutosha ya watu waliotumia dawa hiyo na wakapona. Lakini sasa bahati mbaya mimi huwa sio mtu wa kuja kuzungumza fulani amepona fulani, kwa sababu sisi tunataka watu wajifunze, wajisaidie. Ukishapona kuna mambo mawili: urudishe shukrani kwa maneno au kwa vitendo, kulingana na Mungu alivyokujalia. Kwa sababu kuna matukio mengine mtu anasema mimi kama tapona ugonjwa huu basi tatoa sadaka kubwa, tamtolea Mungu sadaka, au tatoa sijui sadaka kwa mayatima. Basi wewe ukishapona hakuna haja ya kujisifu. Wewe tu unaweza ukanipigia simu ukasema, ustazi, ile dawa imenisaidia, nimepona, saizi niko vizuri, na mimi pia takuombea dua Mungu akujalie katika maisha mengine. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho siwazi kizungumzi sana, lakini kina mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia humo ndani. Kuna magonjwa kama vile magonjwa ya pumu, magonjwa ya moyo, ini, mapafu, vidonda vya tumbo na mengine mengi yameelezwa humo na jinsi ya kuyatatua. Hichi kitabu huwa kinauzwa shilingi 10,000 tu. Pamoja na sifa zake zote hizo ni shilingi 10,000. Kwa kitabu chochote utakachokipenda katika vitabu nilivyovitaja hapo, unaweza ukakipata kupitia mawasiliano yangu hayo na ukatumiwa kwa mfumo wa PDF. Ni mfumo ambao ni wa dakika kama 3 au 5 tu unakuwa umeshapokea kitabu chako toka umefanya malipo na kuthibitisha malipo yako. Ndani ya muda mfupi unakipokea kitabu, then unaanza kukisoma kupitia simu yako, au unaenda stationery unatoa copy, unapata nakala ya kushika kwa mkono. Ndani ya mwezi huu au mwezi ujao tutakuwa na kitabu kipya kinachoitwa Furaha ya Ndoa. Kitabu hichi kitakapotoka nitakuja nikueleze kwa nini tumekiita jina hilo, na kitabu hichi kinaweza kikawasaidia vijana wengi wanaoingia katika mahusiano ya uchumba, ndoa au urafiki, wakajua nini wafanye, nini wasifanye, nini cha kufanya ili mahusiano yao yawe mazuri. Hata wale walio ndani ya ndoa wafanye nini ili mahusiano ya ndoa zao zikae vizuri, kwa sababu ndoa nyingi wanafunga watu lakini zinawahi kufa. Sasa tumekuja na tiba yake maalum ambayo kitabu hicho kitakuwa kinaitwa Furaha ya Ndoa. Kikitoka kitafute ndugu yangu, hakijalishi we ni Mkristo, Muislamu, mpagani, usiyekuwa na dini, kijana, mzee, mama, mtu mzima, wote kitawafaa. Hakijaangalia rika wala rangi ya mtu. Cha msingi tu ujue kusoma Kiswahili, na chenyewe bahati nzuri hakina dua wala dawa ya asili ya mitishamba iliyoelezwa katika kitabu hicho. Ni kitabu cha kisaikolojia ambacho kina uwezo wa kumsaidia mtu kupitia maelezo ya kitaalamu.
Kwa inshallah tukutane siku sana wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.